Mungu huwa hategemei imani, haki yako ili akujibu unachokitaka. Huwa anatumia imani ili akupe haki yako unayoitaka. Moja, Mungu huwa hategemei haki yako ulionayo kwake ili akupe unachokitaka, ila huwa anategemea imani ulionayo ili akujibu unachoomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa hategemei haki ulionayo ili aweze kukujibu unachokitaka, bali huwa anategemea imani. Huwa anategemea imani yako ili akujibu unachoomba. Kitabu cha Luka sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza mstari wa 5, alafu tutaruka tutasoma kuanzia mstari wa 15, lakini nitaanzia mstari wa 5. Unasema hivi: zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Ule mstari wa 15 unasema hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, na hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Mstari wa 16, na wengi katika Israeli watarejezwa kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Sasa angalia mstari wa 18 unavyosema. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Sasa angalia ule mstari wa 20 unasema, na tazama utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Sasa munisikilize vizuri. Ukisoma ule mstari wa 5, ni mtumishi anaitwa kuhani, maana yake tungesema mchungaji. Nao Biblia inasema hivi, walikuwa na haki. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo wanamtumikia Mungu, walikuwa katika utumishi wao hawana lawama, lakini hitaji lao wanahitaji mtoto kwa Mungu kila siku. Kwa hiyo wameanza kumhitaji mtoto wakiwa vijana, mpaka mzee Zakaria akazeeka na Elizabeti naye akazeeka, wakazeeka hawana mtoto. Lakini Tumaini lao la kupata mtoto halikupotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tumaini lao halikupotea, hawakuharibu utumishi wao kwa sababu Mungu hakuwajibu. Narudia, ngoja niseme tena. Nasema hivi, Wakristo wa sasa hivi, Mungu asipomjibu mwaka mmoja, anaasi hilo kanisa. Anaenda kanisa linalotengeneza muujiza kutengeneza tukio lake litokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, ule mstari wa 5, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeth, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Lakini angalia ule mstari wa 20 unavyobadilika. Wakati Gabrieli anatumwa kumleta Yohana ili aje amshuhudie Yesu, inabidi apite kwa Zakaria na apite kwenye tumbo la Elizabeth. Tunaenda sawa sawa? Sasa cheki sasa kinachotokea. Kwa kuwa walionekana wenye haki, Mungu akaja kwenye haki walionayo ili awapashe habari cha hitaji lao kujibiwa. Sasa cheki, hakuhitaji haki tena, akahitaji imani. Sasa angalia, imani ilipopotea ndani ya Zakayo, ilipoteaje? Ilipotea kwa mtazamo aliokuwa nao kwamba mimi ni mzee na mke wangu ni mzee, kwa hiyo wewe malaika, jambo hili litawezekanaje? Sasa angalia malaika alivyomwambia, adhabu yako kwa kuwa hukuamini neno hili, adhabu yako kuanzia leo utakuwa bubu kabla mimba haijaingia mpaka siku mtoto atakapozaliwa. Ngoja turudie maandiko. Mungu hategemei kukujibu ukiwa na haki. Watu wamejihesabia haki kwa sababu mimi Malendeja ninahubiri, kwa hiyo wanakafikiri kwamba Mungu anapotaka kuja kunijibu ninachokitaka atanijibu kwa sababu ninahubiri. Nimeferi. Unafikiri kwamba unaomba kwa siku mara 6, ukafikiri kwamba kwa sababu unaomba Mungu atakujibu ulichokiomba. Umeferi. Watu wanafikiri kwenda kanisani usiku na mchana, mimi sikuzuii kwenda. Wanafikiri kwamba humo ndimo Mungu atakuja. Umeferi. Sikia, Zakaria alikuwa kuhani, alikuwa hajapoteza zamu ya kwenda kanisani, na alikuwa hajawahi kulaumiwa ubaya wote, alikuwa hajawahi kutenda dhambi yoyote. Alikuwa na haki ya kujibiwa na Mungu alichokuwa anakitaka. Kama Mungu angekuwa anaweza kutumia haki aliyokuwa nayo, Biblia inasema alikuwa na haki mbele za Mungu, yeye na mke wake. Lakini wakati wa Yohana anatakiwa kuruja, ikahitajika imani ndani ya Zakayo, ikapotea. Akasema hii kwa kuwa imepotea, ububu unakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajanielewa. Watu wamepelekwa utumwani na Mungu kiroho. Wamepelekwa utumwani, halafu hawajui kama wako utumwani. Nasema hivi, ukiwauliza Waisraeli mlikujaje hapa Misri, wanakuambia kusema ukweli, baba yetu Yakobo alikuwa amezaa watoto na mmoja wao alikuwa anaitwa Yusufu, kwa sababu lazima historia ianzie hapo. Tunaenda sawa sawa? Nataka nikuonyeshe kosa lililowapeleka Wayahudi Misri. Mungu akatafuta sababu ya Waamori na Wahiti kumwambia Ibrahimu, aro, Kwa sababu uovu wa Amori haujajaa. Kwa hiyo itabidi hawa watoto waende utumwani. Sasa ngoja nikuulize hivi, kama kule ndani kuna uovu wa Amori, we Ibrahimu uliwezaje kuishi na huo uovu na ukashinda? Inawezekanaje watoto wako wasiweze kuishi? Tunaenda sawa sawa? Nasema hivi, wale watu walikuwa wanatoa historia namna walivyoingia Misri, kwamba walikuwa watu 70, ghafla tukawa watu 100, ghafla tukawa watu 20, watu 200, ghafla 1000. Sasa wakaanza sasa kusema, alianza Yusufu alikuja kama mtumwa. Kwa hiyo alipokuja kama mtumwa, akakaa hapa, akapelekwa kwenye nyumba ya Potifa, akatumikishwa pale. Yule mwanamke akamtaka, akapelekwa gerezani. Kule gerezani kuna watu wawili wakaota ndoto, mmoja akaota ya namna hii na mwingine ya namna hii. Kwa hiyo Farao akamweka kuwa mkuu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo Farao, Yusufu alipokuwa mkuu, akachukua familia yake ikaja hapa, kwa sababu duniani kulikuwa na njaa. Historia itaishia hapo. Kwa hiyo watasema sisi sababu ya kutumikishwa hapa ni hiyo. Ukirudi kihistoria ya Mungu, maana yake aliyewaingiza kwenye adhabu hiyo ni Ibrahimu mwenyewe. Ngoja tusome Mwanzo. Unaweza mkasema Malendeja unatupotosha. Si wapotoshi. Halafu baadaye nitakushuhudia ushuhuda wangu ambao mimi ilitumika imani kabla sijamjua Mungu. Halafu tumuone Ibrahimu alihesabiwaje haki? Je, akiwa ameshamjua Mungu au kabla hajamjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Mwanzo 15. Mwanzo 15. Mwanzo 15 ambao mmefika, somo linasema Mungu hategemei haki yako ulionayo ili aweze kukujibu unachokitaka, bali huwa anategemea imani utakayokuwa nayo kwake ili aweze kukupa unachokiomba. Kwa hiyo tuendelee. Mwanzo 15 mstari wa kwanza unasema hivi, ngoja niurudie tena. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamwijia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze hivi, ngoja tuingie hapa halafu tuje tu kwenye Mwanzo hii 15. Ngoja twende kwa Warumi, kitabu cha Warumi. Warumi, hebu subiri kwanza usikiandike mpaka nifike hiyo Warumi. Warumi. No, Wagalatia. Fungua Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 mstari tuanzie wa 7. Wagalatia sura ya 3:7 inasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu aliwahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Mstari wa 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae Asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma ule mstari wa 15 unasema hivi: ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu ahesabiwaye abatilishaye wala kuliongeza neno. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Biblia inavyosema hivi, walio wa imani ni wana wa Ibrahimu. Walio wa imani ni wana wa Ibrahimu. Siku ile Yesu alipojitambulisha hivi, walipomuuliza, alipoambia hivi, hamnitafuti kwa sababu mliona ishara, mnanitafuta kwa sababu mlikula mikate. Sasa unisikie. Walipaswa, maana ya Yesu ilikuwa ni hii, mlipaswa mnitafute kuona ishara, imewezekanaje kufanya mikate mitano kula watu 5,000. Ilibidi mlipaswa mnitafute kwa namna hiyo, lakini sasa hamkunitafuta kwa sababu mliona ishara, ila mnanitafuta kwa sababu mlishiba. Kwa hiyo hamji kuona ishara nyingine, ila mnakuja kula na leo. Ngoja nirudi. Kama ni mtu amekuja kwenye kanisa lako akapokea muujiza mara ya kwanza, atakuja kwa sababu alipokea nini? Kwa hiyo atasema ngoja na kesho nikaangalie ule muujiza. Kwa hiyo ndiyo maana unaweza ukamaliza kuhubiri akakufuata kukuelezea tatizo lake. Sisemi msielezee wala msijielezee matatizo yenu, sisemi hivyo, ila na kuonyesha hivi, Zakaria hakuliamini neno la yule malaika, akasubiri muujiza na tukio kwamba itawezekanaje, kama ungenionyesha kitu fulani ningeweza kukuamini. Malaika akamwambia hivi, kwa kuwa hukuyasadiki maneno haya, kuanzia leo utakuwa bubu. Kwa hiyo yule mtu ana uwezekano wa kutokuyasadiki maneno yako, ila atasadiki kwa sababu jana aliona muujiza. Ngoja nihame hapa, ngoja niingie hapa kwanza. Yesu alipowaambia, kwa kuwa mnanitafuta kula, hicho chakula ni kibovu, kwa hiyo msikitendee kazi chakula kilichoharibika. Wakasema, oh, kumbe huwa unatupa chakula kilichoharibika. Wakamuuliza sasa, wakabadilisha, wakasema okay, hamna tatizo, tuonyeshe kazi za Mungu tuweze kuzifanya. Hebu ngoja tupasome, ndivyo pamejieleza Yohana 6. Yohana 6 ni kuonyesha watu kwa nini mpaka sasa hivi wahubiri wamebuni matukio. Kwa nini wahubiri wamebuni matukio? Maana imani imepotea. Kwa hiyo, kwa sababu kizazi hiki kinaishi kwa matukio, inabidi watu watengeneze na wenyewe matukio. Kwa hiyo kikiona chupa, mfano kikiona chupa ya maji ndipo kitaamini, kisipoiona chupa ya maji hakiamini.
Kwa hiyo Mungu si wa matukio. Mungu ni mwenye imani. Wapi? Yeye huwa anategemea giza lije kwako. Likija lile giza, kumbuka tulikotoka. Likija lile giza, anasema hivi, hilo giza usilione kubwa, kuwa na hakika utatoka. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kuna vitu umeingia kwenye kitu cha kukuondoa kwenye mfumo wa maisha ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo unahitaji msaada, na msaada wako unajua kabisa hapa ninamwamini Kristo. Kwa hiyo Kristo haji kwa sababu uko kanisani, anakuja kwa sababu umekuwa na hakika bila kuangalia ukubwa wa mazingira ulioingia. Unakuwa na hakika hivi, hata kama huyo Mungu asipotuokoa kwa mkono wako Nebukadneza, tunasema hivi, hatuko tayari kuabudu sanamu, tuko tayari kuingia kwenye moto. Hatajanielewa. Ngoja tusome hii Yohana kwanza. Yohana 6 mstari wa 28 unasema hivi, basi ngoja tuanzie mstari wa 26 tuone Yesu wakati anaanza kuongea na wale watu, ili nikuonyeshe uone nini maana Yesu aliposema nini maana ya kupayuka payuka. Halafu ndo uje sasa nikwambie kwamba nikujibu jibu la jana kwamba mnajua maana ya maombi. Kwa nini Yesu? Je, maana ya kupayuka ni nini? Je, Yesu anataka tusiombe kwa kusema Baba katika jina. Ukisema tu Baba katika jina umepayuka. Sasa nini maana ya kupayuka? Nataka nikuonyeshe hapa leo. Alafu nikuonyeshe wewe huwa uko kwenye kutokupayuka au uko kwenye kupayuka. Kwa sababu hazuii kutokuomba kwa sauti, hazuii. Maana ukijaa roho huwezi kumzuia roho kwamba roho Yesu alisema hakuna kupayuka. Kwa hiyo utakuwa na gugubiri kwa sababu umeogopa kufanya nini? Ukifikiri ndo hivyo. Ngoja tuanzie hapa mstari wa 26, hiyo hiyo Yohana 6 mstari wa 26, Yesu akasema hivi. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara. Kwamba kwa sababu tumeona ishara kuna kitu tunataka kufuatilia hii ishara, wewe ni nani? Kwa hiyo kwa kuwa ninyi mmekuja hapa si kwa sababu mliona ile ishara, ila kwa sababu jana mlikula. Kwa na leo tumekuja sisi hatukutafuti ili tukufuate, tunakuja na leo ture. Angalia anavyosema, mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa hiyo mlipoamka mnasikia njaa. Kwa hiyo mkasema na leo tunachukua mashua kokota aliko atafanya tena ule muujiza. Ule mstari wa 27 unasema, msikitendee chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Wakasema aha, kumbe wewe ndo umetiwa muhuri na Mungu, kwa hiyo wewe ndo umetumwa. Okay. Sasa kama umetumwa, unazijua kazi za Mungu zilivyo. Sikule si umetuambia kwamba tunakutafuta ture, na sasa umetuonyesha kwamba kumbe chakula ambacho huwa tunakula ni kiharibifu. Maana amesema msikitendee chakula kiharibikacho. Kwa hiyo kikishafika tu tumboni kinaharibika. Sasa wakasema kumbe kinaharibika, hamna tatizo. Sasa subiri tukuonyeshe. Angalia, wakamuuliza hivi, Walipogundua kumbe wewe ndio umetiwa muhuri na Mungu, basi wakamuuliza hivi, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? So umesema wewe ndio umetiwa muhuri na huyo Mungu. Tunajua Mungu huwa na kazi za kufanya. Sasa wakamuuliza, wewe unajua? Angalia jibu alilowapa kwenye mstari wa 29, akasema hivi. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa hiyo maana yake, amini anachokihubiri. Ngoja nirudie. Kwa nini? Mimi sizuii watu wasiombewe, sizuii. Siku ile nilikuuliza hivi, kwa nini watumishi wakimaliza kuhubiri? Kwa sababu unakuta mpaka anayehubiri na yeye hana imani. Yaani akimaliza kuhubiri na yeye imani inapotea. Akishamaliza kuhubiri, kwa nini akimaliza kuhubiri anaita watu wakiwa kule nyuma, anayetaka kuombewa asogee hapa? Kwani umesahau kwamba moja, hilo neno ndani yake kulikuwemo nuru, na nuru ilikuwa uzima wa watu. Sawa sawa. Hilo neno kulikuwemo uzima wa watu, na uzima wa watu ulikuwa nuru ya Mungu, na hiyo nuru ikang'aa gizani. Basi usipoamini namna hiyo, basi nenda Zaburi 107 mstari wa 20, kwamba angalia, ili tuje turudi hapa, halafu turudi kwa Ibrahimu, aliwapelekaje watoto wake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ile nilikuuliza hivi, Ayubu alikuwa mtu mwenye haki, lakini hayuko kwenye kitabu cha mashujaa wa imani. Ushawahi kuwaza kwa nini? Ayubu hakuwa mwenye dhambi. Biblia inasema hivi, alikuwa mkamilifu na mwenye haki. Ushawahi kusoma ukakuta Ayubu kwenye Waebrania 11 kinazungumzia watu mashujaa wa imani? Ulishawahi kumuonako? Nikakuonyesha Nathanaeli alikuwa mtu mwenye haki. Ukisoma ile Yohana 1:46, Nathanaeli akaambiwa na Andrea, halo, tumemwona aliandikiwa na manabii. Akasema, inawezaje neno jema kutoka Nazareti? Yesu akaenda akamwambia, akasema, halo, Nathanaeli Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake. Nalikuona umeketi pale chini ya mti. Akasema, Rabi. Akamuuliza hivi, waamini kwa sababu nilisema nilikuona pale? Lakini angalia, hana hila, ana haki, ana sifa, na kwenye kitabu cha mashujaa wa imani hayumo. Angalia ile Zaburi ya 107 ule mstari wa 20. Ngoja mimi nianze wa 18. Inasema hivi, nafsi zao zikachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti, wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Mstari wa 20, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Walikuwa na shida na ziki na matatizo, wakamlilia. Walipomlilia hakuleta muujiza, akatuma neno liwatoe kwenye hizo shida na maangamizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu neno ni maelezo ya Mungu ndani ya mtu anavyoweza kumfanyia nje ya mipaka alivyojiwekea yeye. Unanielewa ninachokisema? Yaani neno la Mungu mtu anapolisikia hapaswi kulitafakari, anapaswa kuliamini na kulithibitisha kwenye roho yake kwamba Ikiwa Roho Mtakatifu yuko ndani yake akimpigia muhuri kwamba hili neno ni la kweli na hakika, kwa hiyo anapaswa kuyaamini maelezo yaliyoko ndani ya hilo neno kutoka kwa Mungu kuja kwake, kwamba ukubwa wa tukio lilonalo, mimi ni Mungu nisiyeshindwa na jambo lolote. Kwa hiyo anapaswa kuiamini hiyo sauti ndani ya hilo neno linalohubiriwa. Sasa akiliamini linamponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Sasa tumalizie sasa Yohana. Usifikiri kwamba nimepasahau, napakumbuka sana. Kisha mle tunarudi Luka, tunamaliza tunaenda Mwanzo. Tunamaliza tunaenda nyumbani. Ukisoma ule mstari wa 30, kwa sababu walipomuuliza basi kwa kuwa umetumwa na Mungu, tuambie kazi za Mungu ni zipi tuwaze kuzifanya. Akawaambia, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Maana yake niaminini mimi nimetumwa na huyo mnayetaka kumtumikia. Kwa hiyo maelekezo ninayo mimi. Kwa hiyo kama maelekezo anayo yeye, hatukuangalii kwa sababu unatumia chupa, tunakuangalia kwa sababu neno la Bwana ndani yako umelibeba kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni mchungaji anahubiri, watu hawahitaji kumtafakari kwa nini atoe miujiza. No, miujiza haiko kwa mchungaji, miujiza iko ndani ya huyo anayesikia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Katafute mahali popote kama Yesu aliponya akiwa duniani. Katafute. Kila aliyekuwa anamwijilia akipona anamwambia hivi, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Kwa hiyo kuna hatari ya kwenda mbele za Yesu usiwe na imani na usipone. Maana yake sasa kanisa liko mbele za Yesu halina imani, ndio maana haliponi. Okay, ngoja tusome 30. Inasema hivi, ule mstari wa 30. Wakamwambia, kwa kuwa umesema wewe kwamba umetumwa, tukuamini wewe sasa. Hatuhitaji kukuamini kwanza, tunahitaji ishara ndio tuweze kufanyeje? Kukuamini. Ule mstari wa 30 unasema hivi, wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone tukaamini? Unatenda kazi gani? So umesema wewe ndo umetumwa kuhubiri, Umetumwa kuionyesha, kuililia nchi. Hebu tuonyeshe ishara. Shida sio kukufuata, tuonyeshe ishara. Kesho tunahamia kanisani kwako. Sasa angalia watu waliopewa zamani wanawasikia watu kuliko aliyewatuma. Unashangaa kama ni mhubiri alianza vizuri, ghafla anabadilikia njiani. Kwa nini? Kwa sababu watu akiwalazimisha kuwapeleka kwenye imani hawako. Wanamwambia sisi huku hatuingiagi. Siwezi kuvumilia tukio lililonisibu miaka 2. Siwezi kuvumilia ndoa yangu iko inapita kwenye moto, unaniambia amini tu, omba omba. Hiyo imani ilikuwaga ya zamani wakina Musa na wakina Petro. Wewe sema ni nini nikafanye ili ndoa yangu iwe salama. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo akishaona namna hiyo anarudi ndani yake. Hivi kweli hawa watu ili waendelee kuniamini nifanye nini? Halo, leteni pete zenu. Hicho ndicho kilimwangusha Musa, Haruni. Walikuwa hawamwamini Mungu wa Musa, walikuwa wanamwamini Musa na Mungu wake. Kwa hiyo kwa kuwa Musa hayupo, halo, tuletee Mungu mwingine. Wewe si ndio kuhani? Ulikuwa kuhani wa Mungu wa Musa.
Basi tunaweza tukaugeuza ukawa kuhani wa miungu mingine. Wakasema tuletee huyo Mungu, una uwezo huo wa kuita Mungu yoyote. Akasema ninao, leteni pete zenu tuweke ndama pale. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, sisi watumishi tutajibu nini kwa Yesu? Tumewatengenezea watu mungu mwingine, tumewatengenezea chupa, tumewatengenezea sabuni, tumewatengenezea chumvi, tumewatengenezea mafuta na kila kitu ambacho kiko nje ya hiyo imani. Hivyo vitu vilioperate hapo kwanza kabla ya imani, vililetwa kabla ya imani. Kasome kwenye Biblia, yamo mafuta, lakini yalitumikaje? Yalitumika kwa sababu hapakuwa na imani, kwa sababu mwanzilishi wa imani alikuwa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo akamchagua Ibrahimu kabla Yesu hajaja, akasema simama kwa mfano, kadiri utakapoishikilia hii imani, mimi nitakuja nijifananishe kwako. Kwa hiyo kila watu watakaokuwa wananiamini hawatahesabiwa watoto wangu, watahesabiwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, hawa watu wakasema kwa kuwa huna ishara. Angalia, Yesu alipoacha kuwafanyia ishara, Biblia inasema wakarudi nyuma. Hawakurudi nyuma kwa kusikia mahubiri mabaya, hawakurudi nyuma. Walirudi nyuma kwa sababu hawakuona muujiza wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Zakaria alikuwa mwenye haki. Kwa hiyo haki yake Mungu akasikia kutoka kwenye haki yake, akasema huyu mtu tumpe mtoto. Alipotakiwa mtoto kuja, haji kwenye haki, anakuja kwenye imani. Imani ikakutwa imetindika ya Zakaria. Sifa ya kuwa Mkristo ni nzuri sana, lakini imani yake imetindika. Ngoja nikupe ushuhuda, unaweza ukaelewa. Kabla sijaokoka, sijamjua Yesu, nimemaliza kufanya vurugu zote na maisha yote mfano wa yale ya jana. Sasa kila mahali pakafungwa na Mungu, kwa sababu wakati ananisumbukia na bishana naye. Kwa hiyo akafunga kila mahali, halafu akaniinulia maadui waliokuwa wananifuatia huko nyuma, akawainua wakaanza kunifuatia. Kwa hiyo nikawa mtu wa kukimbia kimbia kila mahali, na kimbia kimbia, sina makao. Siku moja nilipofika kwenye mji mmoja hapa Tanzania, nikafika kwenye huo mji nikakosa pa kulala, hela sina, kila kitu nimeishiwa, nauli niliyokuwa nayo imeishia kwenye huo mji. Kwa nikaanza kutafuta kazi mpaka za kuosha hata masifuria, nikimaliza kuosha nipewe ukoko, hamna. Tunaenda sawa sawa. Nilikuwa na kiatu nilikuwa kina mwezi mmoja nimekinunua 50,000, nilikiuza shilingi 4,000 ili nipate hela ya kula. Kwa hiyo ile 4,000 ilipoisha, nikasikia mahali kwamba kuna machimbo wanaochimba dhahabu. Nikasema acha niende huko, naweza nikapata huko na mimi nikawa tajiri. Kweli nilipofika nikakuta wababa wawili walikuwa mavipande. Unajua ni watu mavipande yale mamtu yanaoendaga yanapiga mazoezi gym. Yaani likifanya tu mkono hata lijafanya mazoezi, likifanya hivi kama limeweka katoto hapa, kumbe ni mkono. Tunaenda sawa sawa. Walikuwa hawa.
Wawili na binti mwenye umri kama miaka 26 hivi, naye alikuwa amejiunga nao kwenye hilo shimo. Sasa nikawaambia na mimi naweza nikajiunga, natafuta. Wakasema aya, karibu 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 sana. Wakaniambia sasa sisi sheria yetu hapa, mtu akija kujiunga kwenye duara letu, kwa sababu tayari tumeshalianzisha, sheria yetu huyo mtu anapaswa akeshe siku 3 kwenye shimo. Kwa unaingia kwenye lile duara, ukifika unaingia kama futi 150 kwenda chini. Kwa ukishafika kule chini unatembea kama hatua 10. Kwa hiyo huku juu limeelea lializi, unakuwa kule ndani usiku kucha, ili ukitoka kule asubuhi wanakupa mfuko mmoja wa mchanga. Nikasema hamna tatizo, kwa sababu natafuta maisha. Nikachimba siku ya kwanza, nikachimba siku ya pili, nikachimba siku ya tatu, nikakamalisha. Wakaniambia aisee, una nguvu, kwa sababu nilikuwa na uchungu na maisha. Sasa angalia kilichotokea. Nikawaambia hivi, naona leo mimi nisiingie kukesha, nitaingia asubuhi. Wakasema hamna tatizo. Kweli wakaingia. Kuna mtu mmoja akachaguliwa akaingia kule ndani. Asubuhi nataka kuingia, kabla sijaingia ilinyesha mvua sijawahi kuiona. Ile mvua ilinyesha kuanzia saa 12 mpaka saa 7 mchana ikakata. Duara zote zikawa zimekreki. Duara moja iliyokuwa karibu na ya kwetu ikaporomoka, kumbe ikakuta watu wako chini, walikuwa 7, wote wakazikwa kule kule. Sasa iliposhuka yale majamaa yakaniambia, shuka na wewe. Shuka, zamu yako, mvua imekata. Nikamwambia jamani, si mnaona pale wamezika? Wakasema kwani unaogopa nini kufa? Wakasema yule mmoja akasema hivi, tena wewe damu yako yule Maimuna akiinywa dhahabu zitatokea nyingi sana kuliko waliokufa 7 kule. Mnanisikia ninachokisema? Kumbe ndani yake kuna giza. Sasa linataka kilichoko ndani yangu kipotee. Hajui kwamba nina ugomvi na Mungu mpaka kufika kule. Kwa hiyo aliyeleta mvua kwa makusudi ni Mungu, lakini Mungu akakubali kupoteza roho 7 za watu ili anipate mimi. Sasa yule jamaa nilipoona mkono akasema ili kinikunja mara moja naweza nikadumbukizwa kwenye duara, acha nishuke. Lakini nikashuka, moyo haupo. Nilipotembea hatua ya kwanza, hatua ya pili, nilipofika kwenye ile eneo ambako tunachimba, tulipokuwa tunachimba ule mwamba, ile nimepiga sururu ya kwanza, sururu ya pili, sururu ya tatu, likadondoka jiwe kutoka juu kwenye ile liali zililoning'inia juu, la mfano kama hilo begi, likanipiga hapa. Ndani yangu ikaja taarifa kukumbuka historia za mababu. Duara ikitaka kuporomoka huwa inatoka taarifa. Nikasema hapa tayari. Kwa nikasema hivi, ninachotafuta ni kuwahi kwenye mlango, hata isiponikandamiza, kama ikifunga mlango ni mpaka Yesu arudi, kwa sababu ni mafuti mengi kwenda chini. Labda mkute kwenye migodi ambayo yanaendeshwa kwenye mitambo mikubwa, mnaweza mkatolewa, lakini kwenye machimbo ya haya ya kawaida mpaka Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawahi kutoka kule, ninawahi mlango. Wazo langu liko kwenye mlango kwamba hili duara lisiporomoke kufunga mlango. Kwa hiyo nikawa ninaanza kushika. Kwa hiyo Nikatoka. Sasa lile limoja limesimama likanichungulia kule, likaniona ninapanda. Sasa ananiuliza, kwa nini umerudi? Nimenyamaza tu, sitoi jibu. Nataka nikuonyeshe imani ambavyo huwa haitegemei haki yako. Ibrahimu hakuitwa mwenye imani akiwa na haki. Biblia inasema hivi, kwani Ibrahimu aliitwa mwenye imani baada ya kutahiriwa au kabla? Kwa sababu ukishatahiriwa ndipo unathibitika mwenye imani. Sasa Ibrahimu alitajwa, alitajwaje? Alitajwa baada ya familia yake kumtenga mke wake Sara hazai na ana miaka 75. Familia ya mzee Tera, watoto wote wa kiume wamezaa. Sasa wanamwambia Ro, achana na huyu mwanamke. Huyo mwanamke naye wazazi wake walishakufa. Kwa hiyo anamuona Ibrahimu kama baba yake, kama bwana wake. Kwa hiyo akimwacha ataenda wapi? Sasa Ibrahimu akimtafakari yule mwanamke na uzuri alionao, shida ni mtoto. Kwa hiyo tumaini ndani yake linakuja kwamba ro, tutazaa tu, tutazaa tu. Kumbuka Ibrahimu alikuwa mjui Mungu, ila tu ile tutazaa tu. Mungu, Ibrahimu akiwa kwenye lile dimbwi na tumaini la kwamba ipo siku tutazaa, Mungu akamwambia hivi, mimi nitakupa huo uzao toka katika nyumba yako. Akasema, oh, kumbe yuko mwingine wa kunipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka kwenye lile duara. Nilipofika ile nashika pale juu kutoka kule ndani na kuja kuibukia hapa juu, ilishuka kuanzia pale katikati ikashuka chini ikaporomoka. Kwa hiyo ikaufunga mlango kutoka nilikokuwa. Kwa hiyo maana yake aliyekuwa ananisukuma wai mlango alikuwa ni Mungu, ijapokuwa kwenye giza. Tunaenda sawa sawa. Sasa lile jamaa likaniambia hivi, kwa kuwa umeogopa kufa. Kwanza likaniuliza, una mtoto? Nikasema hata kuoa bado. Nikasema sasa una faida gani wewe ukifa? Maana hayupo hata wa kukulilia. Kwa sababu jamaa linapiga watu wanaita ganja. Halafu mkono, yani likikunja tu hivi mkono kama katoto kamewekwa hapa kamelala hivi, lakini ni mkono. Yalikuwa mawili. Sasa likaniambia hivi, kwa kuwa umeogopa kufa kishujaa, mifuko ulio ikusanya pale hatutakupa hata mmoja. Sikia kilichokuja ndani yangu. Kilichokuja ndani yangu ni kifo. Sasa naanza kukuonyesha imani ambavyo huwa inakuja. Nikasema hivi, hili jamaa kulipiga siwezi, hata kulitukana siwezi. Kwa hiyo niko tayari kufia juu, sio kwenye duara. Kwa hiyo niko tayari kufa juu ya huyu jamaa. Nikamwambia hivi, nitaichukua hiyo mifuko mimi leo. Nini? Maana nimekubali kufanyeje? Kufa. Imani ni kuwa na hakika ya ubaya ili ije. Watu hawajanielewa. Imani ni kuwa na hakika ya kitu kisichoonekana, sio kuwa na hakika ya kitu unachokiona. Sasa kama umeona mauti, kuwa na hakika kwamba lazima utafanyeje, kwa sababu hata ukipiga ngumi moja hili jamaa halitasikia maumivu. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba akija kunipiga sururu ninakufa naye na mimi. Kwa hiyo hiyo ndo hakika nilikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, nikapakia sururu nikaweka hapa, na panga nikaweka hapa, lakini mwili wangu wakati huo ulikuwa ni wa kunisukuma tu, naenda na upepo, lakini sijui nguvu zilikotoka.
Kwa hiyo Mungu alipoona kwamba kwa kuwa umekuwa na hakika ya kufa kwa ajili ya haki yako unayoitaka uliyoikeshea kwenye shimo, mimi nitakupa nguvu ya kunyanyua huo mfuko. Sasa angalia, hiyo mifuko ilikuwa hainyanyuliwi na mtu mmoja, maana ni mawe, mnanyanyua wawili. Lakini niliposema hivi, hakika nitakufa na mtu mmoja, Mungu akaniona hivi, huyu jamaa amekuwa na hakika, kwa hiyo ana imani atachukua mifuko, ngoja tumjaze nguvu kwenye imani. Aliponijaza nguvu, kale kamfuko nilikuwa nanyanyua hivi hivi, unasikia? Nanyanyua namna hii, napeleka pale, naweka, narudi. Nimevua shati. Nimevua shati. Nikuonyeshe imani inavyo operate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanataka hakika kwamba sasa hapa nimeamini Mungu yupo. Baada ya kuona tukio, umeferi. Zakaria alipoona kwamba hii itawezekanaje, akaona umri, akaferi. Akaingia kwenye adhabu ya ububu. Akaambia, kwa kuwa hukuamini, hukusadiki neno hili, utakuwa bubu mpaka siku mtoto anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikahesabu mfuko wa kwanza mpaka mifuko 10, maana nitakiwa nichukue 10. Nikahesabu watu wamezunguka, wametuweka katikati. Si unajua kule wanashangilia majamaa kule, sasa yanasema yani nyinyi mabouncer mna na haka, mimi naweza nikakakunja kunja nikakafukia kwenye duara peke yangu. Watu hawaogopi. Yani jibu najibu tu hivi, mwanaume asogee akachukue pale. Sasa angalia, kilichowaogopesha sio ile sauti, ni kunyanyua mfuko peke yangu. Akasema huyu sio mtu. Wakamwambia, wakasema wewe chukua tu ya kwako, chukua tu. Kumbe hawakujua nilikuwa na hakika ya kufa. Mungu akaja kwenye hiyo hakika akanipa nguvu. Maana anasema hivi, imani ni kuwa na hakika. Sasa maana yake ni hii. Si hauna kazi ndio. Umesoma miaka miwili, sasa hivi una miaka 3 umemaliza ndio. Basi usione miaka 3 ni mingi kukoswa kazi. Kuwa na hakika kwamba hata kama nikiishi hivi bila kazi nitaipata. Tunaenda sawa sawa? Kwa kuwa umeishi na huo ugonjwa miaka 5, ndio. Kuwa na uhakika hivi, alikuweko mwanamke aliyeparalyze miaka 38, lakini kwa kuwa alikuwa na uhakika kwamba ipo siku nitachukuliwa, kutandikiwa, kutupiwa kwenye lile duramu la maji, huyo malaika siku moja atatokea. Akatokea Yesu akamwambia, nyanyua godoro lako. Utajanielewa. Ndiyo maana alipoulizwa na Yesu hivi, wataka kupona? Angalia, akaonyesha tumaini lake, akasema hivi, mimi niko hapa muda mrefu sana, huwa nasubiri mtu wa kunitia birikani malaika anaposhuka kutibua maji. Kwa hiyo tumaini langu huwa natafuta mtu wa kuninyanyua hapa ili anitie birikani. Kwa hiyo hakika najua hivi, yawezekana ni wewe umetumwa unitie birikani. Akasema hivi, mimi sijatumwa kukutia birikani, nimetumwa kukwambia nyanyua godoro lako, tembea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pameandikwa kwamba unajua mimi nime miaka 38 hapa, shida tu, yaani kama ni kuomba nimeomba. Kuna maneno hayo yameandikwa namna hiyo. Maana yake alionyesha tumaini lake alivyokuwa anatumainia kwamba ipo siku mtu atakuja kuninyanyua, kunitia birikani. Wangapi wako namna hiyo mnapoona ziki? Sasa angalia, hizo ziki ndo zimetengeneza maombi. Sasa angalia, hayo maombi ndiyo inaitwa kupayuka.
Ngoja nisihame huko, ngoja nisiingie huko haraka, ngoja niendelee tu kwanza hapa. Sasa sikiliza, nilipomaliza kutoa ile mifuko, yule dada akanifuata na yeye akasema, kaka, wewe umetumwa na Mungu kunisaidia. Hawa wa baba sina uwezo wa kugombana nao, maana nimewasikia wanasema kwa kuwa wewe umewazalilisha, mimi hawatanipa mifuko yangu. Ninaomba unisaidie na mimi nitoe. Nikamuuliza mifuko mingapi? Akasema 10. Nikaweka sururu. Nimekubali kufa kwa sababu kama lile jamaa moja lingenirukia nilikuwa nakufa na kiwewe. Yaani unakijua kiwewe? Yaani jamaa lenye nguvu likukamate halafu huna nguvu, sio unakufa na kiwewe. Sasa maana yake ile hakika yangu nimekubali kufa. Mungu akasema hutakufa kwa sababu nina kazi na wewe. Kwa hiyo nitakujaza nguvu kwenye hakika yako ili uone mifuko yako unaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaja kwenye hiyo hakika akanijaza nguvu, shida yangu ni mifuko. Akasema mifuko utaipokea maana umekuwa na hakika. Nikaichukua, nikamwambia unataka mingapi? Akasema 10. Nikaanza kunyanyua, nikapeleka, nikapeleka. Sasa angalia kilichotokea. Akaniambia hivi, nimewasikia wanasema usiku hautalala leo. Tayari wameshaandaa timu ya kuja kukatakata vipande. Sasa angalia, kwa nini wasinikatekate wenyewe? Nini kimewaogopesha? Maana mwili wangu ni wa kupeperushwa na upepo. Kimewaogopesha ile hakika yangu, ikaja imani ya kwamba hii mifuko nitaichukua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kilichotokea. Nikamwambia hivi, huku silali leo hii. Yuko Mungu anayewateteaga warokore. Ndio nilikuwa naitaga hivyo tu. Lakini huyo Mungu simwamini. Lakini yeye kunisaidia, alinisaidia si kwa sababu naamini, alinisaidia kwa sababu nimekuwa na hakika. Ikaja imani, nikabeba mifuko. Akaniletea malaika. Kule kule. Nilipomaliza tu kuhesabu, akaleta malaika. Lakini sikumjua kama ni malaika. Alikuwa mwanamke mmoja. Akaniambia hivi, kijana, nataka mimi leo usilale hapa. Chukua hii 120,000, hii mifuko yako 10, uondoke hapa, maana kuna hatari. Nikamwambia, umejuaje wewe? Kwa sababu tayari si nimeshapata mifuko yangu. Sasa kama nimeshapata mifuko yangu, maana yake imani tayari imeshamaliza kufanya kazi, haipo, nimebaki mimi sasa kama mimi. Nikamuuliza, una hakika gani? Akasema, nakwambia mimi, chukua hii 120,000 uondoke. Nikamwambia, wewe ni mjinga. Kumbuka jana yake kuna mtu ameshuhudia, ameenda kusaga na kuosha akapiga milioni 300 kwenye mfuko mmoja. Sasa nikasema milioni 300. Sasa akaja shetani kwenye mtazamo wangu. Mimi mtazamo wangu natazama milioni 300, nikajua zimo kwenye mfuko huo. Akaniambia hivi, chukua hii 120,000, hii mifuko haina chembe chembe yoyote ya dhahabu, ila ni mawe tu, ninakupa kukusaidia uondoke hapa. Nikamwambia kwenda huko na hela yako. Akaniambia hivi, hutaniona tena haya mazingira, na hiyo mifuko hutaiuza hiyo pesa. Akaondoka. Nimwambia nenda zako wewe. Sikia, nikaanza kutafuta wanunuzi. Kila anayekuja, akaja mmoja akaniambia nikupe 10,000. Mungu amekusaidia akakuletea na malaika ukamkataa. Akaja sasa mwanadamu akasema nikupe 10,000. Akasema hamna. Nikamwambia humo kuna mali ya kutosha. Akaenda kuchenjua, anaitaka kuchenjua, akaosha. Alipoosha ukakutwa ni mchanga tu. Akasema unaona, haya ni mawe tu, hayana kitu, kama yule mwanamke alivyosema.
Kila mfuko akawa anatoboa, akiangalia, akienda kuchenjua anakuta ni mchanga tu. Basi anasema hamna kitu humu, haya ninanunua tu kwa ajili ya kuweka kigo kule, tuta kule, kwa ajili ya maji yasiingie kwenye duara langu. Kwa hiyo chukua 10,000. Unanisikia? Ghafla ikafika saa 10, yule dada akaanza kulia, akasema kaka, nakuhurumia, ondoka hapa. Nikataka kujaa imani ikagoma, kwa sababu ngoja niishie kwenye ushuhuda, nitaendelea siku nyingine. Ngoja nirudi kwenye neno la Mungu. Sasa angalia Ibrahimu alipoambiwa namna hiyo, tupasome sasa. Nafikiri kuna kitu umedaka Mungu alivyonisaidia kwenye upagani baada ya kuwa na hakika ya tukio lililoingia. Yaani Mungu anapotaka, ukitaka akusaidie kuwa na hakika kwenye tukio lililoingia. Yaani uwe na hakika. Ukiweka kwamba sijui nitapona, imani yako imefeli. Ngoja nisome kwanza kitabu alafu nitarudi hapo. Ule mstari wa pili unasema hivi, Mwanzo 15. Ule mstari wa pili unasema, Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Lakini mstari wa kwanza umeonyesha kuogopa kwa Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu anamwambia usiogope. Kwa hiyo kuna kitu kilikuja ndani ya huyo mtu anayemtumainia Mungu, anaenda kila siku kanisani. Kilichomwogopesha ni yale mazingira aliyomo. Ile imani ya kutoka Mwanzo 12 ikapotea, kwamba kama kweli huyu Mungu amenitokea, mbona toka miaka 75 leo 95 sina kitu? Ndio maana ukiona sura ya 16 akaenda kuingia kwenye kosa. Maana yake sura ya 15 pamoja na maelezo ya Mungu aliyoelezwa hakuyaamini ndani yake. Alipokea kama alivyoona, lakini kule ndani yake hakuamini. Ndio maana ilipofika sura ya 16 akaingia kwa mke wake, akaenda 15 amemaliza kukutana na Mungu, 16 akaingia kwenye dhambi. Mke wake akamwambia, halo, Mungu wako hakunifungua tumbo langu, kwa inabidi ingia kwa mjakazi huyu. Kumbuka sura ya 15 ameambiwa hivi, nitakupa huyo mtoto kutoka kwenye viuno vyako. Angalia mazingira yakamuingiza kwenye kosa. Si kama mnanielewa. Ule mstari wa 3 unasema hivi, Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Maana yake yale mazingira aliyokuwemo yalipoteza future ya Mungu ndani ya Ibrahimu kwa muda. Kwa hiyo akaanza kushughulikia tukio analolitaka yeye kuliko kushughulikia mpango wa Mungu alioitiwa siku ile anaokoka. Hicho ndicho kimepoteza kanisa. Angalia, Mungu hakumuita Ibrahimu ili ampe mtoto mmoja. Alimuita ili ampe mataifa wawe wanaye kwa njia ya imani. Alimuita ajifunze maisha ya Mungu. Okay. Uliokoka wewe ujifunze kuishi maisha ya mbinguni ukiwa duniani, ili wakuzungukao wewe wamwamini Mungu kupitia wewe, ili Mungu akupe unachokitaka hapa duniani ambacho kingekufanya Uwe nacho bize kukitafuta, kwa kuwa haujawa nacho bize kukitafuta na kukiwekea tumaini. Hata kama uko kazini, kwa kuwa hiyo kazi hujaiwekea tumaini, tumaini lako ni Kristo, kwamba kwa hiyo hata kama likija gumu kiasi gani likakufanya kazi yako ikapelea kukusaidia kwenye hilo tukio uliloingia, hautayumba kwenda kuanza kutafuta kitu kingine ili kuiondoa hilo tukio, kwa sababu unatumaini na Kristo. Kwa hiyo hautaangalia ukubwa wa tukio lililoingia, utaangalia ukubwa wa Kristo alivyo mkubwa na kushughulikia tukio kama lile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiendelea kusimama kwenye hiyo hali, baada ya Mungu kutokezea, ndipo naitwa imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Jitahidi kusikilizia huku ndani. Sikilizia huku ndani. Hii sio liturujia hii. Ni haya Yesu ameniambia, akanipa kawafundishe watu wangu imani. Watu wanasumbuliwa na mapepo, imani hamna. Wanadanganywa na kila elimu, imani hamna. Wamechotwa na kila elimu ya mtu kametoka tu kusoma kana elimu yake kamewachota. Kwa nini? Imani hawana. Sasa angalia, Ibrahimu akaanza kushughulikia katoto kamoja, akapoteza mpango aliyoitiwa. Ule mstari wa 4, angalia unavyosema. Unasema hivi, hata yule aliyemuomba akaambiwa, aliyekuwa anamuonyesha kwamba huyu Eliezeri Mdameski ndio uliyenipa, akaambiwa hata huyo hata kulisi, ila atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekulisi. Angalia ule mstari wa 4 unasema, neno la Bwana likamwijia likinena, huyu hata kulisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekulisi. Sasa angalia neno namna linavyosema na mpango wa Mungu ulivyo ukatofautiana. Ule mstari wa 5, Mungu akamuonyesha mpango alionao kwa Ibrahimu, na Ibrahimu alivyoanza kupishana na Mungu kwa mtazamo wake, akamleta nje. Ule mstari wa 5 unasema hivi, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Biblia inasema hivi, akamwamini Bwana, mstari wa 6, na Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Akamwamini Bwana. Sasa swali tuulizane hapa, eti katika jiografia tu ya kibinadamu hapa duniani kuna mtu anayeweza kujitahidi kuzaa kama nyota za mbinguni? Ili ni kuonyesha mpango wa Mungu na mtazamo wa Mungu kwa Ibrahimu na maombi anayoomba, kwa sababu hapa alikuwa anaomba. Ngoja nielewe. Alikuwa anaomba mtoto huyu, Mungu akamleta nje akimwonyesha nitakupa watoto kama hizi nyota. Maana yake wewe unataka katoto kamoja, mimi nataka nikupe mataifa, wewe watoto wako. Maana yake wako wengi kama hizi nyota. Maana yake linakochomozea jua, kila atakayekuamini ataitwa mwana wa Ibrahimu. Linakozamia jua, kila atakayekuamini ataitwa mwana wa Ibrahimu. Kutoka kaskazini, atakayekuamini ataitwa mwana wa Ibrahimu. Kwenda mashariki, atakayekuamini ataitwa mwana wa Ibrahimu. Akaambiwa hivi, hata nje ya dunia wakikuamini, naye ataitwa mwana wa Ibrahimu. Sasa niambie hivi, je, unaweza ukawahesabu? Akasema kwa kweli haiwezekani. Akaamini. Sasa cheki, akaambiwa hivi, sasa nitakupa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaonyesha mpango na kila anachokiomba kinapishana. Anasema Ibrahimu, najua kwamba siwezi kukupa mataifa bila kukuzalisha, lazima mimi. Kwa hiyo anamwonyesha hivi, nina uwezo wa kukurudishia miaka kutoka miaka 1000 ukawa na miaka 30, ukachukua mimba mke wako akazaa mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiangalie umri uliokwenda, usiangalie muda uliokaa kanisani, usiangalie chochote kinachokuja mbele chako. Angalia future yangu ndani yako ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo kama future hiyo nimeiwekeza, mwangalie Yona, haijalishi amekimbia Tarshishi, niko tayari kulisha hasara watu wengine, lakini wewe lazima uende Ninawi. Bwana asifiwe. Kwa nini unakwamishwa na watu wawili tu? Unazira na wokovu kanisani. Unaanza kutafuta wahubiri wakupe upako ukawapige maadui. Tangu lini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ule mstari wa 7 unasema hivi. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii uilisi. Sasa angalia maajabu kwenye mstari wa 8. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitailisi? Sasa ni kweli ule mstari wa 6 alimwamini Mungu? Watu hawajanielewa ninachokisema. Nasema hivi, ule mstari wa 6 unasema akamwamini Bwana naye Bwana akamhesabia jambo hili kuwa haki. Ule mstari wa 8 akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairisi nchi hii? Sasa hebu jiulize, hata Mungu anaweza akajifikiriaje kwamba Ibrahimu, siku unatoka nchi wa Wakaldayo, sura ya 12, uliingia katika nchi hii, nikakutokea, nikakwambia tazama mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, hii nchi yote hii nitakupa wewe na uzao wako, ukatoa na sadaka. Maana yake umethibitisha. Sasa hapo unaniulizaje tena leo kwamba nipateje kujua? Kwani uko wapi wewe sasa hivi? Mungu akasema huyu haliamini neno langu, hanijui. Mungu akapiga hesabu akasema hivi, sitaki kumpoteza Ibrahimu, lakini hanijui kwamba mimi huwa ni Mungu, huwa nabadilika hata kama nikikutokea kama nguzo ya moto kama Musa. Akasema hunijui, akamwambia leta sadaka hapa. Ibrahimu akajua sadaka tu, hajui zile sadaka zina mpango gani. Akamwambia leta sadaka, akaleta. Kama ambavyo Zakaria hakuamini, ndivyo Ibrahimu alipigwa adhabu. Kama ambavyo Zakaria aliambiwa utapokea mtoto kutoka kwa Elizabeth, hakuamini, akaambiwa kwa kuwa hukusadiki neno hili utakuwa bubu. Kwa hiyo kwa kuwa Ibrahimu alirudia mara mbili, nipateje kujua nitairisi? Akaambiwa hivi, okay, hao watoto nawataka hutaishi nao. Mungu akaona kwa kuwa sitaki kukupoteza, akamwambia leta sadaka tuweke agano. Kumbe wewe hunijui, kwa sababu nimejaribu kusema na wewe hunielewi. Sasa leta sadaka hapa tuweke agano. Wakawekwa agano. Biblia inasema hivi, akampatia, akaambiwa nipe mbuzi wa miaka 3, akampa. Kondoo wa miaka 3, akampa. Mbuzi ng'ombe wa miaka 3, akampa. Na wananjiwa akampa. Akawapasua, akawaweka pale, akajenga madhabahu, akaweka pale. Hajui nini kinakuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa wana wa Israeli hawakumwamini Bwana, wakahitaji kwale wakiwa jangwani, wakasema mioyo yetu inazimia, tuna kiu. Musa umetutoa Misri, tulikuwa tunakula maandazi. Kwa kuwa kuokoka kwangu kila kitu kimeharibika. Unaanza kutamani ndani yako kurudi Misri. Mungu akasema, Musa sikia, hawa watu nitampa anachokitaka, lakini ndani yake nitakuwa nimeingiza hasira yeye bila kujua. Kwa hiyo atampokea mtoto lakini hatamfurahia, atakuwa ni wa hospitali usiku na mchana. Akija kuomba hasira yangu inawaka juu yake. Ndivyo watu wametiwa adhabu ya namna hiyo. Kuja tuishie hapa, tutaendelea siku nyingine. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umetupa neema hii ya kujifunza Kutuonyesha namna haki ya mtu isivyoweza kumpa kupokea anachokitaka. Kwa sababu maandiko yanasema wazi kabisa kwamba Mungu hakumhesabia mtu haki kwa matendo yake, ili mwenye haki asije akajisifu kwa haki yake, bali ulituhesabia haki kwa imani itokanayo na imani na neema ya Kristo. Bwana, kwa sababu ulituhesabia namna hiyo, umetuweka hapo. Lakini watu wako Bwana, tumeiacha njia hiyo. Tumekuwa watu wa kutafuta matendo bila kukutafuta wewe. Tunatafuta kwanza mazingira mazuri, tukijua kwamba wewe hukuwa unaanza katika mazingira mazuri, kumbe huwa unaanza kwenye giza ili uende kwenye nuru. Bwana, naomba rehema kwa watu wako hawa. Ninaomba kwa rehema kwa watumishi wako hawa. Bwana Yesu, utusaidie. Hatujawahi kusikia, hata kama mambo haya ni mageni ndani ya ufahamu wao yanagonga. Mungu, hata kugonga kwao usinyamaze, usikasirike, wasaidie kama ambavyo na mimi unaendelea kunifundisha, maana hayupo kama baba yetu Ibrahimu alipoteza imani kwa muda mpaka ulipokuja kumtokea Mwanzo 17 ukamwambia Ibrahimu, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Maana yake ukamilifu ulianza kupotea. Wasaidie watu wako Bwana. Hayupo mwenye kuingia kwa haki yake mbinguni, hayupo mwenye kuingia kwa sababu anatoa sana, hayupo mwenye kuingia kwa sababu anaimba sana, hayupo mwenye kuingia kwa sababu ninahubiri sana, bali atakayeamini kila mazingira, huyo ndiye atakayekuona katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Mungu, tusaidie Bwana, imani yetu kuwa pungufu, tusaidie kama ambavyo ulimsaidia Petro akakukana, lakini ukamwambia imani yako imepungua, nimekwisha kukuombea. Tuombee na sisi kama unavyotuombea mbinguni. Roho Mtakatifu, rejea tena utusaidie kwa watu wako hawa, wanakutamani kweli kweli, mioyo yao ina kiu, wanatamani kujua, wamechoka kusikia Baba asiyeonekana, wanataka wakuone wewe Yesu unayejidhihirisha na kujifunua, na sauti yako inasikika ndani yao. Katika jina la Yesu ninawaombea Bwana, maana wakijua nini maana ya imani, hata wakisimama kuomba kwa ajili ya Tanzania watasikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu nisaidie na mimi nisije nikajikuta nimenena neno hili kwa hekima yangu, kwa mawazo yangu, kwa akili zangu, nikajikuta Bwana watu wako wakaamini kwamba hicho nilichokinena, kumbe mawazo yangu yaliingia katikati. Mungu nisaidie, yapembue mawazo yangu uyaweke pembeni, ipembue fikra zangu siweke pembeni, ili neno lako lisimame lisibitike kwenye mioyo yao, ili walalapo usiku uje kulipiga muhuri kama unavyosema. Mungu, katika jina la Yesu nisamehe Bwana, pengine kuna mahali ulitaka niingie lakini sijaingia. Bwana, naomba nafasi nyingine, usije ukatufungia. Na kushukuru Mungu kwa sababu unatusaidia kwa kila jambo. Asante Bwana, neema yako ni kuu, neema yako ni kubwa kuliko uharibifu uliopo. Maana dhambi ikizidi na neema inakuwa nyingi zaidi. Kama kusikia kumekuwa kudogo, Bwana neema ni kubwa inayotufundisha tuweze kusikia sawa sawa. Katika jina la Yesu ninawaombea nguvu za Roho ziwe juu yao, masikio yao ya ndani yakafumbuke, macho yao yakapate kuona, wakapate kusikia sawa sawa. Maana hawa ndio nawataka, uliwachagua kabla dunia haijatajwa kuumba, wakabaki kwenye moyo, wakaishi na wewe, wakaja huko. Bwana, ninawaombea Bwana, usihesabu safari waliotoka, wahesabie mwisho wanakomalizia. Mungu, katika jina la Yesu, wasaidie hawa mama, wasaidie hawa baba wanaonisikia, hawa vijana wanaonisikia, maana umewachagua. Hakuna awezaye kukaa keti hapa bila kuchaguliwa na wewe. Wewe ndiye umewachagua katika jina la Yesu, maana ndani yao Bwana Future kubwa, wanamwona mkubwa wa utumishi, lakini umezama, huo mwana umekwama, imani imetetereka. Na wewe Yesu ukauliza, utakaporudi utaikuta imani? Ni kweli imani imepotea. Bwana tusaidie, tumezama katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa neema yako na watumishi wa eneo hili na mtumishi wa eneo hili na mchungaji wa eneo hili aliyetoa nafasi hii ya kujifunza kila siku kwenye nyumba yake pamoja na mke wake pamoja na familia yake. Wangeweza kujadili kwamba tusiingie hapa kuomba na kujifunza. Bwana, neema hiyo iwakawe juu yao, uwafanikishe njia zao, na wanaoingia kukusikia Bwana wakatoke wakuone. Mungu, katika jina la Yesu, mahali walipokwama Bwana Yesu, ikasimama hiyo imani, ili ukawaambie naliwaita katika imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo uhusiano wa roho uliyepotea ukaurudisha Bwana, maana wakipona hawa Tanzania itapona, wakipona hawa Tanzania itasimama, wakipona hawa ajali zitatoweka, wakipona hawa Bwana, sauti itasikika juu ya nchi. Mungu uliye hai, kanisa lako likisimama, watawala wataelewa, watawala watasimama, watawala watatubu, kwa sababu walio wadogo wamekusikia wewe, katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba hiyo, ninaomba hiyo, wajaze nguvu, wajaze nguvu za Roho Mtakatifu, maana mioyo yao wanasikia kuchoka, maana mioyo yao wanasikia kukata tamaa, maana mifupa yao imekuwa dhaifu. Bwana, wanahitaji nguvu, kuna mahali wanataka kuendelea, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa neema hii na nguvu zako na Roho Mtakatifu. Bwana, tupe nafasi nyingine ya kurudi hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukawasaidie kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana.